Kenya nzima msimamo wa 2027. Mtakuwa mumepata sifa vijana Gen Z. And I want to ask vijana Gen Z wote, because hata kama wako kama yule alitoka hapa Limuru, yule Kamau Gen Z, wako everywhere. Gen Z mshirikianeni through WhatsApp messages, through TikTok, through wapi, msaidie muhakikishe hakutaibiwa kura mara ya pili hapa Magarini. Fanyeni rehearsal hapa. Fanyeni rehearsal hapa ili kwamba 2027 tutakuwa tunasema we use that template ya Magarini. Tulizuia wizi mara ya pili. Mkifanya hivyo hata kina mama watakuwa na furaha tele. Watakuwa kweli kweli, kumbe tunaweza kugeuza vile nchi yetu inavyoendeshwa. Kumbe tunaweza kupeleka nyumbani wafisadi. Kumbe tunaweza kumtoa mamlakani rais ambaye ameiba kura, ameiba mali, karibu aibe hata bibi za watu. Tuko pamoja? Wewe unadhani mimi nacheza? Angalieni, hebu chunguzeni. Wakati huu mtu anachunguzwa. Mimi hapa naweza kumulikwa dunia yote kafanya all you need to do, inaitwa artificial intelligence. Najulikana alizaliwa wapi, amesomea wapi, huyo mtu ni mfisadi ama si mfisadi, yote inawekwa wazi. Ukiweka ya Ruto wazi, hata mtabaki hapo kwa hii mti. Mnasema hii jamaa afukuzwe, na kina mama afukuzwe, aende asiende. Wangapi wako tayari kuanzisha kumfukuza aende nyumbani? Kwa hivyo mimi nawakabidhi ndugu huyu, kijana huyu, hata anajua kuongea. Mkimchagua tutaenda naye Stanley Karisa Kenga kila mahali ya Kenya hii, kusema mfano uliotokea hapa Magarini uwe ni mfano Kenya nzima. Wangapi watampigia kura tena? Wapi tena kura ya Kenga? Asanteni na Mungu abariki sana, abariki sana, awaongezee. Hata ukifika nyumbani upate mbuzi imezaa mapacha. We kama ni mama mjamzito na mzaa waipa kesho, si namna hiyo? Asanteni sana.
Haya, wapi makofi ya Wiper, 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 Wiper? Asante sana Mheshimiwa Kalonzo. Tungoje wageni waende.